Hapa nafuatilia kesi ya mjomba wangu. Amekamatwa tarehe 30 akiwa anatoka kazini kwake Mwananyamala. Tarehe 29 alitoka nyumbani asubuhi akawa ameenda kazini, anafanyia Copacabana kazini kwake, ni fundi seremala. Vurugu zilivyotokea zile akajificha tarehe 29. Tarehe 30 kaacha watoto nyumbani, nitafuta usafiri nitoke nirudi nyumbani. Wakati yupo anatafuta usafiri amejificha tarehe 29 nzima ajala. Akapata kamgao kamefunguliwa, basi ngoja niingie nipate chakula ili nitafute usafiri wa kunifikisha nyumbani. Wakati anakula akakamatwa hapo hapo. Alikuwa anawasiliana na mke wake, ghafla mawasiliano akakatika. Ila kuna mtu alimuona ndio akatupa taarifa. Tumesumbuka sana kumtafuta vituo vya polisi. Mwisho tumeenda Oysterbay tukaambiwa ameenda Segerea. Tumeenda Segerea, amesema kesi yake inasomwa hapa ila hataachiwa. Tumesikia kauli ya mama akasema watu waachiwe, waojiwe, wale ambao wamefuata mkumbo waachiwe. Mama, wewe ni mama. Wewe ni mama wa wote, ni mama wa taifa zima. Mama una watoto. Mama, mababa ndio watafutaji, wako ndani wana watoto. Taifa linawategemea. Tunalia mama. Mama Samia, kama unatusikia, wewe ni mama. Umeenda leba tumbo la uchungu nalijua mama. Watanzania imani yetu ipo kwako. Tunaomba ingilia kati hili. Tumekuja hapa tukiwa na imani kwamba mama umeshasema watu waachiwe, tutaondoka na ndugu zetu. Tunafika watuhumiwa wajaja mahakamani, hatujawaona ndugu zetu. Tunapewa tena tarehe turudi tarehe 3. Kweli jamani? Tumeona mbona umeshasema waachiwe? Kwa nini hawaachiwi mama? Ndugu zetu tunalia wako mundeni, hatujui mustakabali wao. Mama, tunakuomba kama unatusikia, wewe ni mama wa haki. Mama, najua wewe una uchungu wa mwana. Tunaomba mama, ingia kati. Tunakuamini na Mungu akuongoze mama. Ingilia mwenyewe mama, tunakuomba. Watanzania utatangaza msamaha na iwe msamaha kweli. Tunazidi kupigwa tarehe, hatujui nini kinaendelea. Mama, tunaomba hilo tu tusikie mamangu. Nakupenda na najua kwamba wewe unatenda haki na utatenda. Naomba utusaidie. Ni hilo tu mama. Tuko hapa saizi hatuna tegemeo lolote. Tumeachiwa, tumeambiwa tuondoke, turudi tena tarehe 3. Tunauliza tarehe 3 kufanya nini, bado hatuelewi. Wakati mama ulisema wahojiwe na waruhusiwe, lakini sisi tuko hapa hatujui chochote na hatujui tarehe 3 tunakuja kufanya nini. Mama, tunaomba hilo tu, naomba tenda haki. Naomba tenda haki, hawa ndugu zetu waachiwe. Mama Rose na Uma, tuna maumivu. Tuna maumivu mama. Ni hilo tu.
Tunaitwa Aisha Isa Selemani. Nimekuja hapa kwa ajili ya kaka zangu wawili. Hao ndio kaka zangu wa kwanza kuzaliwa, wakitoka wanafuata mimi. Walikutwa wananunua chips tarehe 29, wakaambiwa wao na muuza chips afunge, wakabebwa kwenye defender wakapelekwa kituoni Oysterbay. Mama, tunakuomba, tupo chini ya miguu yako unayeongoza nchi, tuangalie watu wa mitaani tunaumia kama sisi hao waliokamatwa ndio watoke ili tuweze kuishi. Mama kaliangalie hili, mama kasamea hao watu waliokuwa hawana hatia waliokamatwa kwenye maandamano. Mama tunakuomba, tuna uchungu mama, tunaumia mama, tunaumia. Mama kaliangalie hili, kila siku tunapewa tarehe, nendeni, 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 nendeni. Mama kaliangalie hili mama, umezaa mama, una watoto mama, ndo kila kitu, hakuna thamani, hakuna kama mama. Kasimame juu ya hili mama, kasimame. Kama tulokuwepo mitaani tunaumia, hatujui hatima ndugu zetu. Kila siku tunapewa kalenda mama, tunakuomba simama juu ya ndugu zetu, walikamatwa bila hatia, walikamatwa bila hatia. Mpaka leo tunazungushwa kama mimi ni dada yao, hao kaka zangu wawili, baba mmoja mama mmoja, wakitoka wanafuata mimi, hakuna wengine ninawategemea zaidi ya watoke ili sisi tuweze kuishi. Mama kaliangalie hili mama, tunakuomba kaliangalie hili mama, tunakuomba juu ya hili, katutetee, katutetee mama, kawatoe wote, kelezwe hili tuweze kupata ndugu zetu. Tunaumia mama, tuna uchungu, tunateseka mama, kasimame juu ya hili mama, kasimame.
Pole pole.
Kasimame mama, kaka zangu wawili hao nimezaliwa nao, baba mmoja mama mmoja mama, tunapitia kipindi kigumu mama. Mama tunapitia kipindi kigumu, ni hao tu kaka zangu wawili, sina wengine mama. Kasimame waweze kutoka mama. Mama kasimame mama, angalia tunavyoteseka.
Nauma kiasi gani, namtegemea yeye na bibi mzee, ndio msaada wangu. Vipi tumekuja hapa tarehe 19 tunapata imani na tutaona tutatolewa kwa msamaha rais, lakini tunakuja tujaona, tunaambiwa tena mpaka tarehe 3. Hivi Inauma kiasi gani? Serikali naimba tu wasamehe jamani, wasamehe. Sasa mama anasema wasamehe, wasamehe tu watolewe. Kwani mtu unaenda jela bila hatia? Hiyo nimeamini. Watu wanaenda jela kweli bila hatia. Yule baba ni mtu mzima, hana rafiki, hana makundi, hana mtu anavuta bangi, yaani yuko smart, lakini akaenda jela bila kutegemea, hajaenda utotoni kwake, alikuwa jela mtu mzima. Kwa jamani, na serikali ingilie kati. Naomba jamani wasaidie, naomba tu waachie jamani, tunapata changamoto nyingi tunapitia. Jamani, kama Mama Samia na atusikie pia, aendelee kusisitiza watu waachie, sababu akaongelea tu watu waachie mara moja, basi watu wanafanya wanavyotaka, inakuwa sio kweli.